Lakini tuna ardhi ambayo yuko mchungaji Askofu Kamanda Mwakipesile Mbarikiwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule mwamba yuko sawa sawa kwa kutetea haki yake, na ana kabinti kake kanaitwa Bujune. Salamu kwenu kokote mtakaoisikia sauti hii. Sasa watu wakisema hebu kwenye mtaa huu wasimame Mwakipesile Mbarikiwa, hata kama ni mchungaji askofu, nendeni mkamwomba asimame wawakilishe watu, kuliko wakina Ibra hawa wahuni hawa wanakula hawa wameuza kiwanja hapa wanasema padogo. We unajenga matempeli siku hizi watu wanajenga gorofa kwenda juu, brother, we uko wapi? Wanasema mwangalie daktari chumba cha 6. Wanaweka lifti zahanati za sasa hivi za kijanja, isiese kama hapa unapanda lifti kwenda kupata huduma kumuona daktari. Wewe unazungumza eneo halitoshi, nataka litoshe liende wapi?
Dasifa, habari?
Salama salama mama.
Nimesikia salamu zako hapo. Hizo salamu kwanza zinatokana na nini?
Ndiyo, hizo salamu mama zinatokana na ufukutaji wangu, na kama kuna kipindi nililala kizuizini siku 7.
Yaani kizuizini watu waliweka geti au walifanyaje?
Niliimba wimbo ambao nilikuwa nimezungumzia masuala ya bandari, masuala ya kuoa kwa mtoto kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nikazungumzia masuala ya vitu kupanda na nikazungumzia mambo mengi mengi kwenye ule wimbo. Basi nilipoimba ule wimbo RC alinikamata. Alivyonikamata, dhamana ikawa haiwezekani tena kupewa. Wakija kuniona na mlikuwa mnakuja kuniona ilikuwa na wakati mgumu, yani kana kwamba nimekamatwa mimi ni jambazi. Kama wale majambazi wanaokuwa labda ni mtu asiyejulikana ameua watu wengi.
Mimi nilikuona siku ile ambayo tulikuja kukuona, siku ambayo walikuja kupekua nyumbani kwenye chumba unacholala, walikuja maaskari kama sijui sita hivi na silaha juu.
Ndiyo. Kama jambazi na silaha. Nimekuja nyumbani vile wamepekua, utafikiri mtuhumiwa mmoja nimekaa, utafikiri yani ni wale majambazi labda nimeua watu wengi nisiyejulikana. Basi wamefanya msako, wamemkamata asiyejulikana. Kwa hiyo ndio ilikuwa vile. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo nilikuwa nimeimba wimbo ambao ulikuwa ni vitu halisia, mimi nadhani ndo salamu, ndo chanzo cha salamu hizi.
Unazipokeaje hizo salamu?
Nazipokea vizuri sana na namshukuru mtu wa Mungu, namwambia salamu nimezipokea. Na kama ulivyoniuliza hapo kwanza, swali lako sijalimaliza kwamba ni salamu ambazo zinatokana na nini. Ni salamu ambazo zimetokana na kuwa tayari kujihatarisha kwa ajili ya kutetea utu wa mtu mwingine anayeonewa bila kuangalia anayemuonea, kwa sababu mimi mama hapa nikikuta wewe unapigwa, nikija kukusaidia kutoa hapo ni moja kwa moja na yani kama nanua kesi yako, nanua ile hatari yako. Huyo anayekupiga akikuacha atataka animalize mimi. Kwa hiyo unapomtetea mtu ambaye anaonewa au anaumizwa, ni moja kwa moja unakuwa umejiandaa kwamba utapata madhara kutokana na kumpinga yule ambaye anakuwa amejipanga kwa ubaya.
Sifa, kuna abudu?
Ndiyo mama, naabudu.
Unaabudu? Nimetaka nikuulize kwa ujasiri hivyo kwamba unaabudu, nijue kabisa kwamba ni unaabudu.
Sijajua kwa nini umeniuliza hivyo mama.
Mimi nakuuliza kwa sababu nilikuwa nasoma Isaya 1 mstari wa 16.
Sawa. Unasema?
Unasema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu.
Sawa. Amina.
Acheni kutenda mabaya.
Ndiyo.
17 anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina. Mjane.
Kwao ulikuwa unasaidia watu walioonewa, ndio maana ulikamatwa.
Ndio maana hata kwenye wimbo nilimtaja mtoto wa Ngorongoro ambaye aling'olewa meno. Diwani alitangaza, alisema kuna kijana mtoto mdogo ameng'olewa meno, hapo anaita sijui wakati kwanza kutafuta sababu sio alikuwa jangili, lakini mtoto mdogo sana. Niliimba kwenye wimbo nikasema na kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari, na hiyo ndio ilionekana kwamba ni kesi sasa, kwamba nimeongea taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Lakini kwenye kumtetea mjane, kumsemea mtu ambaye hana wa kumsemea,
Hapo sasa Sifa, umesema umeokoka, lakini watu wanasema nyamaza kimya, muombe Mungu.
sio jambo dogo. Isaya 58:1 mama inasema piga kelele na usiache. Ukipiga kelele usisifie. Maanake wakusifia ni wengi, ila wakutaja wakutamka makosa ya watu, wakuonyesha mambo ambayo hayako sawa, hao ndo hawapo.
Ukitamka makosa unauliwa.
Hamna shida. Kwani Yesu kama walimuua wewe utakuwaje?
Yeah.
Yaani wewe utakuwa na damu gani mpaka wasikuue? Yesu alimfanyia vile, walimuua kwa sababu ya kuwapinga waovu.
Sasa wewe ni binti. Wewe si ni binti?
Hamna shida mama, kama kuna mabinti wanakuwa tayari kufa kwa ajili ya kupigania waume zao, kupigania waume za watu, kugombania wapenzi. Sio shida na mimi mama nikifa kwa sababu ya kuwatetea watu.
Hey.
Ni vizuri mama.
Unaongea binti.
Mwingine alisema naongea kama choroko.
Mimi nakushukuru sana sana kwa sababu pia nitaka nijue tu ufahamu wako, unafikiri nini, unawaza nini?
Amina mama. Ndiyo, ndiyo. Mama, mimi namuomba Mungu anisaidie sana, sijarudi nyuma. Yaani natamani kuna wengine wanasema Sifa mbona kama amenyamaza?
Utafungwa lakini
Hamna shida mama. Hivi kama kuna mtu anafungwa kwa sababu ya kumpiga mtu, kumuua, kuteka, kuiba, mimi si bora na mimi nikifungwa hapo kwa ajili ya kuwatetea watu. Hamna shida.
hivyo uko Mbeya, uko kwa rasio nani?
Mimi hapa afu mama, hapa nilikuwa nataka nikwambie na kitu kimoja hivi.
Kwa sababu marasio ni wengi. Nimesikia mwanzoni umesema marasio.
Kuna kina mama amechoma vitenge vya mama. Tena vile vitenge vilikuwa vimenunuliwa vya gharama. Vitenge vyenye picha ya mama wamevichoma. Wangekuwa hapa kwetu Mbeya.
Mama nani Sifa Bujuni?
We. Vitenge vya mama Rais Samia, mama wa nchi, wamevichoma vile vitenge. Wangekuwa hapa kwetu Mbeya. Arasio watu wangewashughulikia. Yaani wale sijui wako dawa la mama, sio wako. Arasio wetu. Hey, arasio wetu Andrew Kantimbo. Hana mchezo, ni mchapa kazi, yani hataki uvivu, hataki uzembe. Mzee alilalamika kwa habari ya kuoa kwa mtoto. Alipoenda kulalamika aligeuziwa kesi, akashtakiwa. Ushahidi uliletwa mahakamani wa kubumba bumba, yeye mwenyewe pia alisimama mahakamani akasema yeye ndo aliyemshtaki Mbarikiwa. Sasa sijui alimshtaki kama nani. Kwa sababu yeye ndo aliyekiri pale, ndio maana tunasema kwamba ndiye aliyekata rufaa, kwa sababu pale peke yake ndiye alikiri kwamba amemshikilia Mbarikiwa. Wangekuwa hapa Mbeya wale mama. Kijana mwingine mama alichoma picha ya rais. Mkuu wetu wa mkoa alitangaza atafutwe ndani ya masaa 24 alipatikana. Hawa mama wangekuwa hapa Mbeya.
Alafu mimi nacheka yani unavyoongea yani. Utafikia umeweka betri eh?
Mama nikwambie mama, hawa mama waliochoma vitenge wangekuwa hapa Mbeya.
Yaani
Arasio wetu angeshawakamata, kama sio arasio basi mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Juma Homera angesha masaa 24 yaani
mimi kwanza usini nani sana.
nilikuwa nakusimulia tu kwa habari ya uchapakazi wa
Unanisimulia kwanza unanisimulia nikiwa na maumivu.
ni kweli. Sasa sina kusimulia habari ya uchapakazi wa viongozi wetu hapa Mbeya.
Kwa hiyo sawa. Nashukuru kwa sababu ni wachapakazi.
Wanachapa kazi.
Na Mungu awabariki sana kwa uchapakazi wao. Ila Isaya pia hiyo 1 mstari wa 4 unasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Anasema ole wa taifa, sio ole wa nyani, sio ole sijui wa punda, sio ole sijui wa nani, ole wa taifa.
Yaani wamekosa na wanazidi hawatubu.
Na mpaka inaitwa taifa na ndani yake kuna watu, si ndio?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sio kuna nini, kuna
Sio miti na majengo Mpaka lito taifa lazima kuna watu.
ina maana kuna watu ndani. Ehe, ole wa taifa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni muhimu sana kuzingatia utu wa mtu.
Amen.
Unapoenda kutangaza sera zako, hebu tangaza kulingana na utu ulioufanya kwa mtu.
Amen.
Ukimwonea mtu, automatiki watu wanajua wana akili.
Ndiyo.
Watu wa siku hizi sio watu wa kubangaiza, ni watu wanaopima mambo, wanaangalia mambo.
Amen. Ndiyo.
Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya moyo wako ambao umeamua kujitoa kwa ajili ya Kristo, ingawaje ni hasara kwa wazazi, kwa sababu siku yoyote waweza ukapotezwa.
Amina mama. Ni sahihi sana mama, ni sahihi. Ni kweli.
Mi mwenyewe tu nilikwambia kwamba tulivyofuatiliwa nilipokuwa Dar, tulifuatiliwa sana
Uliniambia mpaka akawa anapiga piga picha kisiri kisiri.
mpaka nikatoa clip nikasema kwamba sitavaa kinyango wala sitavaa ushungi.
Ndiyo.
Anayetaka kuja kunichukua nimeshachoka sasa, niko hapa, niko kwenye nchi yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mi niseme tu kwamba watu wa Mungu mnahitaji kushikilia utu.
Amen.
Sisi tutasimama, iwe mwana CCM ataongea haki, tutasimama naye.
Ndiyo. Ehe, tutasimama naye.
Iwe ni Chadema ataongea haki, tutasimama naye.
Tutasimama naye. Yaani sisi ni watu wa haki, tunachezea katikati.
Iwe ni ACT tutasimama nao. Sijui iwe ni TLP tutasimama nao.
Awe hana chama, tutasimama naye.
Awe hana chama tutasimama naye. Awe mpagani, alimadamu anatamka haki, anasimamia haki, tutasimama naye.
Tutasimama naye. Tunasimama naye. Ndiyo.
Kwa nini? Sisi ni watu wa Mungu na Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao watamuona Mungu.
Amen. Amen.
Mtu anayekataza ubaya, huyo ni mpatanishi, maana anataka mwingine aache ubaya ili yule mwingine anayetendewa ubaya afurahi katika nchi yake mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Salamu zenu Sifa basi na mzee Mwakipesile nafikiri wamezipokea.
Amina.
Sifa huyo amezipokea, Mwakipesile nafikiri amezipokea.
Nimezipokea na wewe umezipokea badala ya mzee.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutambua uwepo tu kwamba kuna mtu anapigania haki.
Amen, amen, amen.
Hilo tu linatosha.
Sana sana mama.
Hata ukiwa unakula nyanya chungu, hauna kitu chochote, havina haja.
Inatosha sana. Vingine ziada ndio.
Yes.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen mama.
Kuna watu fulani hawa wa Chadema inawezekana wanafahamu kabisa kwamba siwezi kujichomeka katikati yao, na wala mimi siwezi kuonekana kabisa yani nimeingia kwenye siasa, kwenye chama fulani na fiti naelekea nitakuwa kule. Inawezekana hilo wana uhakika. Alafu mbili, siwezi kutumiwa kwa maslahi fulani ya mtu kuja kupata tu cheo fulani. Bwana asifiwe. Hata hawa CCM kama mimi wanataka kunipoteza, serikali au CCM wanataka kunipoteza, wanajua kipindi cha uchaguzi si nitapigia debe chama fulani, wataniua bure. Wataniua bure. Mimi siamini mageuzi kwenye chama, naamini mageuzi kwenye haki. Narudia tena, CCM au serikali ikiwa itakuwa na ajenda ya kunipoteza, wanajua wakati wa uchaguzi nitapigia debe chama fulani, ni shetani tu kawapanda, wataniua bure. After all, kuniua mimi hawatapunguza kelele. Yaani kunifunga mimi hawatapunguza kelele. Watatengeneza kelele zenye uzito. Lakini jambo wanatakiwa wafahamu, mimi siamini kwenye uchama, naamini kwenye haki. Naamini kwenye moyo wa haki. Nitakuunga mkono nikiuona moyo wa dhati. Yaani wewe unaishi haki, unaamini kwenye haki, unatafakari haki, utakufa ukiwa uko kwenye fikra hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Bila kujalisha utakuwa chama gani, huna chama, mimi tendo la haki nitaliunga mkono. Sasa kitu ambacho nafahamu kwamba hawa nadhani hawa wanaoitwa Chadema wameshagundua mimi siwezi kutumiwa au kutumika kwa manufaa ya kichama. Mimi naweza kutumiwa au kutumika kwa manufaa ya tendo la haki. Tendo la haki. Ukisimama kwenye mkutano wowote utajadili tendo la haki, utanipa mamlaka ya kuongelea haki nikikuchallenge na wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi ukinialika utakakoita Chadema, ukinialika kuanzia ubaya wako, kama wewe unaruka na umaraya umo barabarani, naanzia umaraya wako uliyeko pale. Kwa sababu ngoja nikwambie, wengi wa wanaofanya maovu haya mauaji haya, msingi mkubwa hawa wanaoua, wanaoteka, walio na roho mbaya kudhulumu watu, kujilimbikizia mali wao wenyewe, hawajali mtu mwingine. Msingi mkubwa ni zinaa. Baada ya zinaa mwanadamu anatokwa na utu, hawezi kuwa na huruma dhidi ya mke wake, dhidi ya jamii, hawezi baada ya zinaa. Umesikia? Ubaya hauko swala la hawa CCM ni wabaya sana. Ubaya hauko kwenye CCM ni wabaya sana. Ubaya unaanzia kwanza, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Manake mtu ambaye hana akili kabisa, jua kila itakalofuata baadaye ni jambo lisilohusiana kabisa na mwanadamu alivyopasa kuishi. Kwa hiyo mimi ukisema nihutubie au niongee, unaniruhusu nidili na kiini cha ubaya. Kama CCM ni wauaji, ni watekaji, wanajilimbikizia mali, wana roho mbaya, cha kwanza kabisa cha kudili nacho, cha kwanza ni maneno yatakayofanya au Hata kama hujazungumzia zinaa leo, lakini piga tendo fulani lile lenye kuudhi, lenye kuumiza watu, ukiwa unaenda kuchimba ule mzizi kwamba sawa, mnapigania ukombozi, lakini mtumishi wa Mungu, hiki kichwa kujaa hizi bongo flavor tu hizi mnazocheza uchi, kweli kabisa sio kwamba nyie mmejaa zinaa tumo kichwani na mliojaa zinaa, kuna jipya, kuna jipya mtakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo nafahamu mimi nikihudhuria mikutano yao, wakitangaza mimi naweza kuwepo kwenye mikutano yao, naamini panaweza pakawa na usikivu mkubwa sana wa jamii. Jamii inaweza ikataka Mbarikiwa anaongea nini, ila huenda hata wengine wanaweza kuwa na hofu ya kwamba Mbarikiwa akipata umaarufu sana anaweza akagombea yeye, lakini mbovu tu. Mimi sina mpango wa kugombea. Mimi nishasema mimi nigombee ili niwe naokoa nini? Mimi nigombee ubunge, nigombee urais, mimi niwe naokoa nini? Nasubiri kama Mungu anataka wakati fulani. Kwanza siamini, nisema jana nitaendelea kuongea. Mimi siamini kwenye kutoa hoja, siamini kwenye kutoa maoni, siamini kwenye kutoa ushauri, siamini kwenye kuchangia mada. Naamini Mungu inatakiwa anibadilishe sana kwenye maneno mengi haya ninayosema, ifike mahala nianze kutoa miongozo. Yaani nikisema ili acha, uwe unaacha, hujaacha, unanyea mdomoni na matakoni na puani na machoni.